Imani na nguvu ambazo tunazo tumepewa na Mwenyezi Mungu za kuwafukuza. Tutawafukuza hadi mwisho na M23 haitaonekanaka. Na Kagame tunamupa tahadhari, na yeyote mwenye anasaidia hiyo mainchi ama wenye wanasaidia M23 tutawafata mpaka tutahakikisha tunawadhibiti. Sisi tutafika Bukavu. Yeyote mwenye tutasikia anasema yeye ni mungini yake, hawezi penda yaribiwe, ule ni adui na atakuwa traité comme ennemi. Hatuyapigana na M23. M23 ilianza huko Goma na wakadhibiti Goma, wakakuya mpaka Bukavu. Hivi tulifika hapa ilikuwa ni démonstration kidogo, na hatuyapigana nabo. Hivi sasa tunataka pigana nabo. Tunaambia raia yetu wakongomani wote en général, en particulier wenye wako mterritoire ya Fizi, Uvira, Mwenga, Bukavu ville na Nord Kivu mzima, Goma, ile maeneo yote yenye wanadhibiti, wasubiri, tuko njiani tunaenda wagombo. Mimi naitwa kwa jina la Luundu Tambwerene Itongwa Mukandama. Mimi niko kamanda mkuu, yaani chef d'état major wa mouvement MPLC FPLC Wazalendo.
Unapatikana hapa Uvira ama unatokea ingine sehemu?
Mimi ni kiongozi wa niveau national. Ila état major général makao inakuwa hapa Uvira. Tuko na watu mprovince ya Tanganyika, tuko na watu mterritoire presque sita za province ya Sud Kivu.
Tuanze kwanza na wakati ulipata taarifa na kwamba eti Uvira, Luvungi, Kamanyola, Sange ilikamatiwa na mpaka sasa hivi watu hawaamini kwamba hii sehemu ambazo nakwambia hapa ziko mikono ya wazalendo. Unaweza waambia watu nini kuhusu hizo habari za uongo ambazo adui anazidi kuzitangaza?
No, ikiwa Luvungi, Sange balititangaza kama wamekamata pale, ni parmi ya majeshi ya FARDC. Wa viongozi wa FARDC ndio walijitangazaka kama Luvungi imekamatiwa, Kamanyola imekamatiwa. Même hata na Sange kuko wengine wa membres wao, yani M23 na Fleuve Congo ni muungano ambayo imenunua watu. Wakongomani wameuzikana wengi sana, mu viongozi wa kijeshi, mu viongozi wa siasa, mu wa raia, kuna watu wengi ambao wamekwisha kuuzikana na hao watu. Sasa hao watu ndio walikuwa wanakuja wanafanya hizo propaganda, lakini M23 yenyewe ilikuwa bado haijaingia, na M23 yenye ilikuwa ishaingia ni wao, kwa sababu wao wanauzikana, puisque M23 ni wale watu wenye waliuzikana na Rwanda yenye kuwasaidia na Uganda.
Na unataka sema kwamba make FARDC iko complice na M23?
Siyasema FARDC iko complice na M23, mais mu FARDC muko watu ambao wanauzikana na M23 na kuunga M23 mkono na kukua automatiquement wa membre wa M23. Na ndani ya FARDC muna wengine, yani muna kundi mbili. Kuko kikundi ambacho kina sapoti adui na kuko kikundi ambacho kina sapoti rais wa nchi na serikali yake. Na hicho kikundi kina sapoti rais ndio kikundi ambacho sisi tunaambatana nacho.
Kuna hoja ambazo zilivuma mawasape sana nikiongelea, nadhani ilikuwa toka kwa mzee ya Kutumba kwamba kuna general ambaye alikuwa pale Luvungi anaitwa General Aonzi. Hizo habari kwamba alikuwa anatumika na M23 ni kweli?
Ni yeye alijitangaza, sio watu ndo walitoa watu walikuja kutoa maaudio après avoir kufata déclaration yake. Ni yeye mwenyewe alijitangazaka kama tayari Luvungi imekamatiwa na M23 na ni yeye ndo M23. Na ndio maana tuliwaambia kusema kwamba ndani ya FARDC kuko watu ambao ni M23 kwa sababu walishauzikana na M23.
Parmi cité ambazo zilipigwa masasi sana ni quartier ambayo tuko ndani, ambao wewe kabisa unaweka ulinzi wako ndani, na ulipokea habari donc ulijisikia kuona FARDC iko nakimbia kwenda Kalemie na tukasikia kwamba wewe ulikuwa unawaziwia, ni kwa nini?
Tatizo ni kusema ya kwamba yani dunia mzima ni vitu vya kushangaza kuona nchi kama vile DRC vita, hata sisi hatuyawahi kupigana ile vita ya kufanya repli de Kavumu jusqu'à Kalemie. Ordre natoka pale ale nani mu dégarnir ma position mutoke kuma nani ku ligne de front na batu bana dégarnir ti rendez-vous wapi Uvira na Kalemie.
Sasa hapa kote balikuya hakuna kwenye kulilia risasi. Na kama hakuna kwenye kulilia risasi, tuliconsidérer automatiquement bale benye balikuya ndo M23. Na kwa kukamilisha kama ni kweli wao ndo M23, hapa Uvira kulipigwa risasi usiku na mchana mwe 4 jours, raia itoki nje wala gari, hakuna mouvement yoyote. Ukiingia mu maofisi zote za serikali, mu maofisi, muofisi ya mairie ndo muko wese ya wale watu, muofisi ya polisi ndo muko wese ya wale watu, muofisi zote kule hizi za serikali walibomoa vitu, walisaccager vitu, raia ilipigwa masasi, walibaka, yani walifanya vitu vibaya. Isingelikuwa présence yetu, ingekuwa ni massacre hapa.
Sasa uliweza kuidhibiti hai we wakati M23 ilikuwa inatangaza kwamba eti wazalendo hawana wanajeshi wengi, tutafika Uvira muda wote?
Wakati Daudi na Goliati, Goliati wakati alikuwa iko napigana vita na Wafilistini, na waza Goliati alijikuta yeye iko na uwezo mkubwa sana, na wakati Mungu na yeye aliteua Daudi kuwa kwenda kupiganisha Goliati. Sio kusema kama Daudi ni yeye alikuwa na nguvu. Daudi alikuwa na nguvu nyingi kwa sababu yeye alikuwa na Mungu. Sasa Goliati na yeye alikuwa na nguvu za shetani, lakini kwa sababu Daudi alikuwa na nguvu za Mungu ndio maana alishinda. Yaani sisi kuwa wachache, tuko wachache lakini tuko wengi kwa sababu Mungu iko upande wetu. Mimi niko na Mungu na ule Mungu mwenye niko naye ndio mwenye amenipa uwezo wa mimi kudhibiti wale watu.
Na raia sasa hivi ya Bukavu inasumbua sana media zetu ikisema kwamba wazalendo wakiwa waokoa. Donc bako na confiance na nyie. Labda mpaka sasa hivi wanajipanga kuhusu kukomboa Bukavu na Goma.
Sisi tunajipanga na tuko tayari. Juzi nilisema kwenye mitingi Kalimabenge kusema ya kwamba hatuyapigana na M23. M23 ilianza huko Goma na wakadhibiti Goma, wakakuya mpaka Bukavu. Hivi tulifika hapa ilikuwa ni démonstration kidogo, na hatuyapigana nabo. Hivi sasa tunataka pigana nabo. Tunaambia raia yetu wakongomani wote en général, en particulier wenye wako mterritoire ya Fizi, Uvira, Mwenga, Bukavu ville na Nord Kivu mzima, Goma, ile maeneo yote yenye wanadhibiti, wasubiri, tuko njiani tunaenda wagomboa.
Na mpaka sasa hivi raia inaenda kukufa sana, wanakufa na njaa, watoki ndani. Unafikiri hiyo safari itakuwa wakati gani, wakati raia huko inazidi kuteseka mzee?
Kwanza hiyo ni mambo yenye iko nashangaza na ni lazima raia ama wakongomani wote na wenye wako wakongomani wenye wako na huruma ya kusaidia Kongo ni lazima waone jambo hilo. Ni kitu cha maajabu sana kuona watu wanakuja wanasema wao ni wakombozi. Sasa wenye wanakuja kukomboa watu wanaua watu, wenye wanakuja kukomboa watu wanabaka watu, wenye wanakuja kukomboa watu wanavunja mabureau zenye wao wataingia ndani ya zile ofisi, wanafanya mabaya ya kila aina. Sasa ukombozi wao tunauona hauko, yaani ni watu wamoja tu walitumwa juu ya kuja kumassacrer bakongomani na kubamaliza. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupambana nao na tuko na imani na nguvu ambazo tunazo tumepewa na Mwenyezi Mungu za kuwafukuza. Tutawafukuza hadi mwisho na M23 haitaonekanaka. Na Kagame tunamupa tahadhari, na yeyote mwenye anasaidia hiyo mainchi ama wenye wanasaidia M23 tutawafata mpaka tutahakikisha tunawadhibiti. Raia iwe na imani, ijapokuwa wako wanakufa, ila ebo nayo inabidi wajiprendre en charge kusudi tusaidiane, kwa sababu sisi wenyewe hatutaweza vita, ijapokuwa tuko na imani na Mungu kweli iko pamoja na sisi, lakini tunahitaji aussi msaada wa raia, tusaidiane, tupambanishe huyo adui.
Kuna raia ambao wako na moyo wa kusaidia lakini hawana roho ya kuwa wanajeshi, wengine wako nje. Nini ambacho unataka wakusaidia wewe kama kiongozi wa wazalendo ambao unachunga mwingine wa Uvira ili kushinda hivi vita?
Asante sana kwa hiyo swali, journalist. Problème ni kusema kwamba msaada wa kwanza wenye tunaomba kuraia ni kutupa habari. Adui anatembea hivi, adui anatuua, adui anatunyanyasa, adui anafanya hivi. Hiyo ni msaada ya kwanza ya raia kutupa hizo habari, hizo taarifa. Na kitu cha pili, sisi tunaishi hapa, hatuna msaada wowote, hatupokeaki ku serikali, hatuna msaada wowote. Na msaada ikiwa tunaishi ni kwa raia, kwa ule raia mwenye anajisikia ya kwamba yeye na yeye anaweza kuwa na roho ya uzalendo na roho ya mapendo ya kutupenda sisi. Tunasumbuka, vijana ona gisi wanateseka, wengine wanakosa viato, wengine sijui wanakosa, tunakula kwa shida. Ule yote mwenye na huruma na roho ya mapendo Atoe msaada yake atusaidie kusudi tupambanishe, tuangalie gisi ya kusauver nchi yetu.
Donc msaada kwa mfano ya chakula, kuna kununua magodio sana sana hivi.
Msaada ni yoyote ile. Zaidi kwanza unaona chakula ni kitu, ni vita, kitu cha kwanza kina ni vita kubwa sana. Chakula tunahitaji dawa, watu wanagonjwa, tunahitaji ni vitu vingi, ni mahitaji ya mingi. Mimi tunahitaji yeyo ule mwanajisikia mimi nitapana kiatu analeta, tutapokea. Niko na difra itafika, tutanunua vya kununua vitasaidia. Mimi mwenyewe nakuja na unga, tutapokea kila kitu kenye tunasaidiwa.
Bukavu kuko watu ambao wako na unga, vita ifanyike pale kwani wagomboe mwingine yao. Kuna wengine ambao wanasema hatutaki vita, msikiti tuharibisha nyumba zetu na biashara yetu. Hao watu ambao wanasema hivyo mzee, unaweza ukawashauria nini?
No, mashauri yetu ni kusema ya kwamba wakati watu wa moja, ndio ile nilikwambia journalist. Yaani sisi Wakongomani tuko vikundi viwili. Na hivyo vikundi viwili ndani ya serikali kuko kikundi kenye kina support adui, kingine kinapingana na adui. Kwenye raia kuna hicho kikundi kina support adui, kingine kinapingana na adui. Kwa hiyo tunasema ya kwamba wale wenye wanasema Bukavu ni mungini yabo hawawezi penda iharibike. Bukavu ni mungini ya Bakongomani. Na kama Bukavu ni mungini ya Bakongomani na Bakongomani wanasimama kutetea Kongo, sisi tutafika Bukavu. Yeyote mwenye tutasikia anasema yeye ni mungini yake, hawezi penda iharibiwe, ule ni adui na atakuwa traité comme ennemi. Tutampiganisha na yeye kama adui.
Mzee, na hapa watu angalia, naona jeshi huko nyuma kidogo ni wa kidogo. Eske kuko wengine ambao wako hapa tu au huko sasa hivi kwa patrouille sasa hivi?
Wale wote wenye uko unaona kule wale ni wanajeshi wale. Na wazo unaona wengine wale wote wanakaa chini kule ni wanajeshi. Na yani wanajeshi ni wengi, ni maelfu. Wako ma position différent. Tuna deploy watu. Ukiingia mporo hapa wanajaa, poro pale wanajaa. Na maposition ukienda barabara nzima mpaka Fizi unaenda hivi mplene ya Ruzizi watu wanajaa, vikosi viko na vingine vinaendelea kuingia. Tuko najipanga kwa ajili ya kupiga adui. Kwa hiyo wanaona ni sehemu ni escortage tu na sio yote escortage haienei.
Kwa kumalizia mzee, je, unamunga mzee Makanaki kwa swala kusema kwamba wale watu ambao walikimbia nje, viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi hapa Uvira wasirudi tena kufanya kazi hapa, na kama wakirudi wakifanya kazi yeye atawashughulikia. Je, hiyo swala wewe ulipokeaje na unamunga mkono au kabisa ni aje?
Kwanza swali ni kwenye wako walikimbia nini? Wanapasha tuambie, kwa sababu iko impossible kuona Bukavu vita ilikuwa Kavumu, me watu wanakimbia Bukavu, watu wanakimbia Uvira, wanaenda kukimbia yabo inapaswa ba justifier pourquoi balikimbia. Mbona sisi tumebaki? Na kwa leo webo balikimbia kisha warudi tena kwenye madaraka, ila tukubaliani nayo. Ni lazima Kinshasa ndo ipane ruhusa ya kusema no watumike ama wasitumike, kwetu sisi hatujaruhusu hiyo. Ni lazima Kinshasa ndio itapana hiyo ruhusa, lakini sisi hapa tunakataa. Inapaswa ba justifie kwanza pourquoi banakimbia. Kongo ingali kabambi. Kama province ya Sud Kivu na Nord Kivu iko mikono ya adui, Manyema iko, province ya Tanganyika iko. Na je, adui pour que tukimbia hapa Uvira ni lazima tungeona adui anakuwa Kavimvira ama Kiliba, sawa, ndio mtu anapasha kimbia. Me Bukavu tena Bukavu wapi? Minova. Batu wanatoka kule tina bengine banaenda banapituana na bengine kale balikuwa bashaanza kimbia. Basi balikimbia nini? Il faut ba justifier kukimbia yao. Hatuko d'accord na bale batu. Na hatutakubali kuendelea kila mara ma désordre, ila haitakubalika. Sisi sote tuko Wakongomani, sisi tunasimama juu ya kutetea nchi, ni lazima wakuje wajustifie pourquoi balikimbia, na kama hakuna justification tukubaliane na ile.
Nasema tena jambo jambo, batoto ya Nganja, nasema jambo. Nasema jambo tena kwa batoto ya territoire ya Fizi yote, batoto ya Uvira, batoto ya Mwenga, batoto ya Shabunda, batoto ya Sud Kivu na Nord Kivu, batoto ya Manyema, batoto ya Kongo. Sauti iko nasema hapa inatoka mu eneo ya Fizi, mu territoire ya Fizi. Ni sauti ya Nabii Mbembe, sauti ya Chef Coutumier, mwami wa asili. Ninakuja kusema neno moja kubwa sana, hitaji wa Kongomani hasa na watu wa Fizi wa Bembe, musikie hii neno kwa makini sana.
Na nimeamua kusema kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu kabila zingine ziweze kusikia hii message bila kusikia interpretation. Juu najua Kiswahili ni lugha ya taifa, karibia Kongo mzima tunasikia Kiswahili. Message yangu ninajiadresse kwenye kuko bazalendo, bazalendo bafizi, pia ninajiadresse kuba FARDC na gouvernement ya Kongo. Sina boga kusema hii message wazi tena kuipublier kwa kila groupe isikie hii neno niko nataka kusema hii saa. Leo ni tarehe 28 mwezi wa pili, siku ya tano. Ninatuma hii audio maalum kwa ajili ya huzuni na masikitiko yenye niko nayo kwa sababu ya nchi yetu na bulongo yetu. Ninasema kwa ajili ya FARDC, ninashota kidole kwa watu ambao ninaomba serikali ya Kinshasa pamoja na wakuu viongozi wa wazalendo wasikie hili neno kwa makini sana na kulifanyia kazi. Ninashota kidole kwa mtu anayeitwa Colonel Nzambe. Colonel Nzambe ni komanda brigade wa brigade moya yenye iko inaongoza vikosi vya vijana ambao wanapigana huko Minembwe. Anaongoza vikundi vya waninja, vikundi vya wa Belgro na vikundi vya wa Satade. Colonel Nzambe. Hadisi ya Colonel Nzambe, alikuwa mmoja kati ya bakomanda benye baliangusha Nord Kivu mingini ya mingi, na akafungwa kwa sababu ya problemu ya kula rushwa na kuangusha nchi, bakampeleka Kinshasa. Lakini Kinshasa hakufanya siku za mingi, bakamrudisha tena Minembwe. Hivi jinsi tuko tunasema hapa, yeye njo komanda mwenye alikuwa Minembwe na yeye njo mwenye aliangusha Minembwe. Sasa kama ninamshota kidole leo na ninaambia wazalendo, ninaambia wakubwa wa serikali na ninaambia wale watu wenye kuwa na nia nzuri kwa ajili ya nchi kuhusu huyu bwana Colonel Nzambe, hivi yeye aliisha kuwa mumungini ya Fizi Centre, kwabo na ya Kutumba, kwabo na Rene Itongwa, kwabo na Ebuela Ntetezi Trezo, kwabo na Mbavu Moya ule mwenye alishanjaka vita mudunia, na kwabo na uzalendo. Hivi Colonel Nzambe iko Mufizi, na mukisikia meeting ya Corneille Nangaa alisema msiku tatu ine atakamata Fizi, Uvira, Mwenga, nafasi zingine zote zenye sisi tuko tunajivunia. Nasema Babembe na Bakongomani mjue kama hivi Fizi déjà iko mu problème, kama Colonel Nzambe ayakamatiwa na serikali imtoshe mbio haraka sana mungini ya Fizi. Ninasema kidole cha pili ninakishota kwa huyu colonel mwenye anaitwa Colonel Mondonga, komanda secteur wa hii secteur ya Uvira Fizi, Colonel Mondonga. Na wewe uliisha kula franga za FARDC za ba M23, na hivi jinsi tuko tunasema hapa, uko mupuchi ya kuangusha Fizi na Uvira, uko mwiyo mipango. We naye ninakuatia muhatarini kama haukugeuka na kama haukutoka muterritoire ya Fizi na muterritoire ya Uvira, moja kwa moja ujue kama na we naye hautatoka hapa bila risasi kukuingia mumwili. Ninashota kidole changu kwa hawa makamanda kwa sababu gani? Waliangusha Nord Kivu. Huyu mwana nilimsema hapa, Colonel Nzambe aliangusha mingini mkubwa kule Nord Kivu na akafungwa akapelekwa Kinshasa. Hivi wanampeleka mu stratégie zabo akuye tena akamatishe Minembwe, aisha kamatisha Minembwe, na hivi iko natakiwa akamatishe Fizi Centre, njoo hivi anafichama mufizi. Kwa heshima kubwa ninalitaja jina la Colonel Makelele, Colonel Makelele, komanda sous secteur wetu wa territoire wa Fizi. Tunakuheshimu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya Mfizi, lakini tunaweza sikitika kama unaweza ingia mupuchi ya kukubaliana na Mondonga, kukubaliana na Colonel Nzambe kwa ajili ya Fizi ambapo wewe umekaa kwa heshima uiangushe. Tunaweza sikitika sana Baraka zote ambazo ungetoka nazo Mufizi nadhani haziwezi kwenda pamoja na wewe. Kwa sababu hiyo tunakuomba tutoshee Colonel Nzambe, tutoshee Colonel Nzambe, na usikubaliane na Mondonga mu mipango yake ya kutaka Fizi ikamatiwe. Nageuka kwa wazalendo. Watoto wetu mulishapigana miaka mingi sana, muko mupori, mumeteseka wakati wa gouvernement ya Kabila, mumewindwa kama vile nyama, lakini leo mumepigana, mko munapigana na mnategemewa. Habiwezi wezekana muangushe kwenu. Kama mumeenda Kamanyola, Bukavu, nafasi zingine, pangeni mipango iwezekanavyo. Juu najua nyinyi ni majemedari, nyinyi nawajua ni mashupavu. Pangeni mipango, Colonel Mondonga na Colonel Nzambe basitoke mu territoire ya Fizi. Kama baninja aba basoda be balitoka ku formation na aba ba Belglon na aba bengine basatade bameshindwa kupigana vita mu Minembwe nafasi zingine na huko kote Nord Kivu, ni aba ndio benye bako na destabiliser batoto, ni aba. Kumbe mubaangalilie aba batu. Ninageuka kwa upande wa bamilita kombata. Mi najua territoire mzima ya Fizi Mungu alishaka idote depuis zamani. Kila nyumba haiwezi kosa mpanga wala mkuki wala bunduki ya kupiga M23 umoya. Mondonga na huyu komanda wake Colonel Nzambe, munjia zozote ya kwenda Mkera, njia ya kwenda Kananda, njia ya kwenda Kubashikalangwa, njia zote za kwenda Namisha kwa mama Tantine, njia za Sebele, musikubali kumpitisha Colonel Mondonga, abakie mule mule Mufizi juu yeye haiko napenda tena akuye faire tomber Fizi, na ni yeye ndio mwenye alikusanisha masoda bote wenye balikimbia Baraka, akabakusanisha Fizi juu baangushe Fizi nayo. Kwa hiyo ninawaomba bamilita kombata mahali popote mulipo, mi mwenyewe hivi niko nasema hapa, niko muakse ya njia ya kutoka Fizi kuja kwa mama Tantine. Kama atapima kupita mwa hii njia, Colonel Nzambe akipima kupita mwa hii njia, mwa hiyo mazingira ya kuacha na angusha Minembwe na kuangusha Fizi, ajue ana usalama. Hatutakubali apite kwa amani. Kama tumepitisha makundi mengine ya wasoda kwa sababu tumewasikilia huruma wa askari, nyinyi ndio mmewasumbua. Lakini wakati tumegundua umefichama Mfizi, hautapita mwa hii njia, na nina imani wa milita kombata, ba ancien kombata, bazalendo, barade benye bako munjia ya Bashikalangwa nabo batakuwa na morale ya kumtafuta huyu Colonel Nzambe mpaka alipe kile kenye amekula, alipe kile kenye amenunua, ameuzisha Minembwe na ana mpango mbaya kwa ajili ya Fizi Centre, ambapo ndo makao makuu ya Kutumba William, makao makuu ya Mtetezi, makao makuu ya Rene, makao makuu ya Ngoma Mzito, makao makuu ya Wazalendo original, bale wenye bakulaki rushwa. Wewe huko nataka ukie ujitape ujigambe, amuko ma connection na ule mwenzako Corneille Nangaa juu ya kuangusha territoire ya Fizi. Kwa hiyo ujue ukiangusha Fizi na wewe utaanguka. Hiyo ni message ya Chef Coutumier, ni message ya nabii wa Ubembe. Ninasema kwa huzuni na hasira kwa ajili ya nchi yetu, na hivi ninavyosema vifanyike na vitafanyika kwa uwezo na mamlaka ya nguvu na uwezo tulionao. Mungu atatenda, Kongo itabakia yetu. Maadui wote wa Kongo mutashindwa kwa mamlaka ya Mungu na utukufu wake ambao anapenda kutukuza watu wake ambao ni watu wa Kivu waliokuwa wastahili na wanaostahili, na tutapambana mpaka mwisho. Asante.